Pabaya utaniambia tusiongelee.
Sawa.
Kwanza pole sana.
Asante.
Najua miaka mingi imepita, lakini kitu kama hicho sio kitu cha kusahau. Kitu gani kilitokea kwake kama utakuwa unakumbuka vizuri? Alikuwa anaumwa ama?
Alikuwa anaumwa. Alikuwa anapenda sana kuvuta masigara, pombe kali, akapata matatizo kwenye mapafu, mapafu yake yakawa haya ya, unajua unapokwenda kwenye x-ray unaonyeshwa ya mapafu jinsi yalivyolika na nini. Na unajua mtu akiwa mgonjwa anakuwa mkaidi. Mkaidi, hata ukimwambia vipi acha pombe kali, masigara, manini, alikuwa anavuta mpaka yale masiga yale ya Ulaya. So unajua vijana tena anapata pesa, kwa hiyo basi, na alikuwa hodari, pesa anapata sana.
Na alikuwa hodari?
Kwa hiyo na alikuwa na magurupu ya wanywaji, mapombe makali na nini. Akaambiwa hospitali, na mimi nikawa naambiwa nimkataze, lakini akawa hasikii, sikio la kufa.
Maskini.
Basi mpaka Mwenyezi Mungu ikawa anaumwa, anapumzika, anapata nafuu, anaacha kidogo. Akipata nafuu anarudia tena vile vile mpaka Mungu ikafika siku yake.
Alikuwa na miaka mingapi alipochukuliwa?
Alipokufa naona alikuwa na miaka kama, maanake yule alizaliwa 80 na mwaka ule alikufa alikuwa mwaka gani?
Hata mimi sikumbuki vizuri.
Hata mimi sikumbuki vizuri, alikuwa na miaka kama 20 na 20 na hivi, 20 na ngapi sijui.
Maskini. Kulikuwa kuna mtu yoyote katika familia ambaye pengine alikuwa akiona yeye anavuta masigara na pengine akarithi labda?
Unajua na sisi akarithi.
Si unajua habit. Mi nilishawahi kuvuta sigara da Khadija, na nilivuta kwa sababu gani unajua?
Unajua na
Anti yangu alikuwa anavuta. Kwa hiyo napewa nikawashe. Kwa hiyo wakati wa kuwasha
mimi kwa wazee, kwa mimi mamake ni mimi sinywi pombe wala sivuti sigara wala sinini, na mimi ndo nilikuwa nikiwalea watoto wangu. Kwa hiyo sidhani kama alikuwa anaiga kutoka kwenye familia, ingawa wazee wangu mimi walikuwa wanywaji, lakini hatukai nao pamoja, sababu mimi nilikuwa nikikaa na watoto wangu peke yangu. Lakini wakati mwingine nasema pia kumlea watoto peke yako mwanamke pia wakati mwingine nasema inaleta wakati mwingine matatizo madogo madogo, sababu ukiwa na mwanamume kidogo anakuwa mkali, anawasimamia labda watoto, lakini sasa we mwanamke peke yako uhangaike kutafuta riski, uhangaike kulea, wakati mwingine na mimi mtu wenyewe wa kwenda kuzunguka, unaona, nahisi labda pengine hii ndio ilichangia labda kukutana magurupu na makundi na manini na nini, labda nahisi ni hivyo, lakini sio kama alikuwa anaiga, kwa sababu mimi mama yao silewi, sinywi pombe, situmii urabu wowote ambao wa kunifanya mimi nigeuze andas ya akili yangu, yani sina.
Kuna pengine una majuto ya vitu ambavyo vimetokea kwake yeye?
Na huwezi kuacha kujuta, lakini huwezi kujua pia Mwenyezi Mungu kila jambo, kila mwanadamu anamleta duniani kwa siku zake. Siku zake naye zilikuwa zishafika, ingawa wakati mwingine tunaweza kusema kuwa wanadamu tunajipunguzia pia sie wenyewe siku zetu kutokana na vitu ambavyo tunavifanya wakati mwingine. Kwa hiyo naweza kusema na ahadi yake ishafika, kwa sababu wanywaji wapo na wavuta masigara wapo wengi, lakini bado wapo, lakini ahadi yake ilikuwa ishafika. Tuseme alijiandikia mwenyewe kufa kwa ahadi hiyo, basi ishafika ahadi ile. Lakini sijuti, kwa sababu nikijuta nitakuwa nimekufuru kwa Mungu. La msingi namuombea Mwenyezi Mungu amweke mahala pema, amsamehe makosa yake basi.
Amen. Amen, inshallah.
Lakini kwa dini yetu siwezi kusema najuta.
Ulikuwa unajivunia yeye kiasi gani? Kwa sababu katika waimbaji hodari na yeye alikuwemo.
Nilikuwa najivunia sana sana kupita kiasi, na nadhani kama laitani Mwenyezi Mungu angemweka muda mrefu, sidhani mimi kama mpaka leo ningekuwa pengine naimba. Ningelikuwa pengine nimeshapumzika, kwa sababu alikuwa na msaada mkubwa sana kwangu mimi. Kwangu mimi mpaka kwa watoto wangu. Na bahati Mwenyezi Mungu alimjalia, alianza kuzaa mapema. Omar alipata mtoto akiwa yuko shule form 2, form 4. Alipata mtoto. Alimpa ujauzito mwanafunzi mwenziwe. Kwa hiyo nikaletewa kesi, na lakini alikuwa mtundu.
Sheikh Omar alikuwa mtundu.
Nikaletewa kesi ya mtoto mwenyewe yuko mdogo akakataa na nini, lakini mimi nikasema Sababu mwanamke alikuwa huyo msichana wa watu, nilikuwa nikisikia anakuja kuja sana pale nyumbani kwetu kule Unguja. Mimi nikasema sawa mtoto wangu, na Mwenyezi Mungu akataka kuniumbua mtoto akaja sura moja na mimi mweusi kama mimi. Kwa hiyo basi ndio akamwacha mtoto. Kwa hiyo mtoto wake alikuwa ananisaidia upande wa mwanawe, vitu vingine yeye kunisomesha na kumsomesha. Na mwanangu mimi na watoto wangu mimi alikuwa akinisaidia mambo mengi, alikuwa ananisaidia. Wakati mwingine naweza kupata kazi nikasema anapumzika, sababu mwanangu yupo anafanya kazi.
Yeah.
Na alikuwa Mwenyezi Mungu kamjalia, alikuwa na kazi nyingi. Kwa hiyo ulikuwa ni msaada mkubwa sana kwangu mimi.
Maskini. Mwenyezi Mungu amrehemu na pole da Khadija.
Amina, amina.